Catherine. Nataka kutambua uwepo wa chairman wa Kibra, Mheshimiwa Jekonia Junga. Nimeona akiingia, pigia makofi chairman wa Kibra. Asante. Kwa sababu ya time mtatuia radhi. Najua mmekaa mmechoka, na nina tu mtu mmoja nitamuita ongee tukate keki. Na kwa sababu ya time najua njaa iko. Tusikie tu, chama ni watu wa njaa, lazima tukue na njaa. Njaa lazima ikuweko, tutasonga mbele. Mimi na mambo matatu tu. Number one, nyinyi delegates mmechaguliwa na watu. Oh, chairman sema jina.
Thank you, sir. ODM. Kibera oye! Kibera oye! Sina mengi, mkubwa ako kwa jukwaa, tutaongea nyumbani Kibra.
Simona heshima. Sasa ukiona mimi ni chairman, ukuje na madharau yako, shauri yako, utakanyaga tu. Sasa wamama sisi tunawaheshimu sana. Tumejua wale wamefanya kazi kwa chama ODM. Kuna wale walipewa viti, Madam President Syengo katika kaunti ya Nairobi. Yale majina tulipeana sio yale majina walipewa. Na hiyo correction lazima ifanywe. Kwa sababu sa nomination tunaangalia wale wamepigania chama na wale hawajapigania chama. Namuita. Najua. So mimi nataka kusema tu nimewashukuru sana kwa hiyo time nimekuwa na nyinyi kama chairman wenyu. Nimejua mama amepigania chama hapa sana. Nyinyi wote mmepigania chama. Na moving forward, chama yetu ni ODM. Hiyo ndio nyumba yetu. Hata kama kuna any other arrangement, nyumba yetu ni ODM na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Na mi nasema kila kiongozi apatie Raila heshima. Kama wewe unaona Raila hauna haja na yeye na unaona wewe umetosha, jenga chama yako alafu uendelee na mambo yako, tuachane kwa uzuri. Baba akisema maneno sisi tunamheshimu. Wale tumekuwa kwa hii chama tunakubaliki heshima ya baba, na baba ni baba siku zote, ama ni uongo? Ya pili, heshima pia ni ya muhimu. Wamama na vijana wanapigania hii chama sana, lazima pia tunikiwe heshima. Ya tatu, isha kwenda Mombasa. Mombasa lazima tukiweko kama Nairobi na tujakilishe wale machairman. Kuna wale majina tumewapatia ya kila officials yule tumeambiwa tulete. Na mimi ningesema tukingojea uchaguzi ya county tumalize, then tuanze safari yetu 2027. ODM hatutakubali mambo ya zoning tena kwa hii Kenya. Hakuna zoning, tuko na 85 wards, tutaweka candidates. Ni kweli ama si kweli? 85 wards tutaweka candidates. 17 constituency tutaweka senator, tutaweka governor, tutaweka women rep, tutaweka ule yoyote anataka kuingia kwa, anataka kiti ya governor akuje kwa ODM. Na mi pia nataka kwa hiyo kiti ya governor kwa ODM. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kusimama, tukutane kwa de. Hatutaacha ODM yetu wazi, ati tunaacha wazi. Kwa hivyo mi pia nimesema, kwa hivyo wamama oye, mimi pia si nimetosha? Nimeongoza chama ama sijaongoza? Nimesimama wana baba ama sijasimama? Najua kuna wengine hawezi kupenda mambo nimesema, huwezi pendwa na kila mtu, lakini gari lazima ianze. Gari lazima ya. So mtu yote ataka kiti aingie kwa ODM. Hatutaacha kiti yote wazi na tupee mtu yote kiti, na sisi tunaunga broad based kwa sababu ni baba alitupea, alikubali tuende kule. Wamama oye, mimi yangu itaishi hapo, sitaki kwenda mambo mengi. Mimi nawaheshimu, asanteni sana kunisapotia miaka yote, na naendelea kuwasimamia nione chama imeimarika chini ya Raila Amolo Odinga. So nafasi hii Nataka kila mama asimame. President wetu wa kina mama Madam Beth Syengo, mkaribishe na makofi hiyo.
Andu ingi tumite mbali watona ndwa ile ni kwaya. Andu ingi tumite mbali watona katangai. Tumite mbali watona ndwa ile ni kwaya. Andu ingi tumite mbali watona katangai. Tumite mbali watona ndwa ile ni kwaya. Tumite mbali watona katangai. Tumite mbali watona ndwa ile ni kwaya. Tumite mbali watona katangai.
Haya DJ.
Andu ingi tumite mbali na.
Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Aladwa. Na umenigusa sana wakati umesema utakuwa kwa ndebe kuwa governor. Kwa sababu sisi tukisema kama chama tuko sawa, sawa sawa. Basi nianze ODM. ODM. Kina mama hai. Kina mama hai. Wajua nikiwaona hivi roho yangu inayeyuka kuyeyuka kuyeyuka. Maana nyinyi ndio mlinipea hiki kiti nimekalia. Si ndio? Kwa hivyo hii constituency yangu hapa ya kina mama inanifanya roho yangu ifurahie sana. Asante sana. Kwa wale wananiona mara ya kwanza, mimi ni Senator Beth Syengo. Ninatoka Kitui County. Lakini niko kwa chama kubwa, chama tamu, chama nzuri ya ODM. Chama ni ODM. Asanteni sana kina mama wa kunichagua. Niko hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Catherine Apio Okoth. Si mnaona Mama Network? Unajua sisi chama cha ODM tuko na mpangilio. Tuko na structures. Na structures ni kutoka pale chini kwa ward vile mmechaguliwa, kuja constituency watu wakachaguliwa, county watu wamechaguliwa. Na kwa saa hii chair wangu wa Nairobi County wa Women League ni Mheshimiwa Catherine Apio Okoth. Sawa sawa. Wajua chama kubwa haipaswi kuwa na msukosuko. Tunapaswa tu kuelewana na chama isonge mbele kuwa kubwa, ama ni aje? Uchaguzi haujafanyika bado. Kwa hivyo chair ni nani? Si ndio? Yeah. Na mimi kama chair wenu wa national 47 counties, county ya Nairobi, ninatambua chair aliye kwa kiti ni Catherine Opio. Sawa sawa. Uchaguzi ikifanyika, mimi sitakataa wale watachaguliwa, si ndio? Na kaunti zote 47 si watachaguana. Kwa hivyo hata Nairobi ikuwe na amani na wachaguane kwa amani. Kama Catherine atarudishwa, si tutaendelea na kazi? Ama ni aje? Si iko hivyo? Na mimi kama mama wa Kenya mzima, wengine wakiniita pia, si nitaenda tu, kwa sababu mimi ni mama wa wote. Sawa sawa. Kwa hivyo tusikuwe na mgawano kwa chama. Na mimi nataka kutangazia siku ya leo nikiwa hapa tukisherekea miaka 20 ya chama cha ODM kwamba mimi nasimamia amani, mimi nasimamia umoja. Ni lazima tuwe na umoja kwa chama, ni lazima tuungane pamoja, tusonge mbele kama chama kubwa. Sawa sawa. Basi niseme hivi, halo, mnanisikiza? Hata mtoto mama, sisi ndio uzaa. Ukizaa mtoto afike miaka 20, si ametoka kwa mikono yako? Amepata ID, anaweza piga kura, anaweza songa mbele. Kwa hivyo chama cha ODM imefikisha miaka 20. Ndio sababu leo tunaenda kukata keki ya Nairobi County, kwa sababu tunasherehekea miaka 20 ya chama cha ODM. Sawa sawa. Mheshimiwa, naona ukija Sasa tuko hapa, hata nimesimamisha kazi ingine nikuje, maana nimealikwa. Sawa sawa. Na ninatangazia wale wengine wote wakiniita nitaenda. Kwa sababu hata uchaguzi ya national ikifika, si hata mimi nataka kuendelea na chama jameni, kwa kiti changu, si ndio? Kwa hivyo wote watokelezie, waniite niende, na wakati wetu ukifika wa national niwaite pia. Kwa hivyo nataka tuende tukakate keki ya miaka 20 kusherehekea chama cha ODM, kwa sababu ni chama tamu sana, chama kikubwa Eastern Central Africa.